World is changing. As globalization and technology progress, nations are working together to maintain stability and security on a worldwide scale. America stands as a monument to freedom and religious liberty. And it is rapidly losing the foundational God-given principles which have made it a great nation. What role will our great nation play in Bible prophecy? What does the Bible say about the concept of a unified day of rest that will be enforced upon all nations, as well as how it relates to the mark of the beast? The ramifications of such a law and its global implementation are examined in this book.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema. Karibuni tena katika mfululizo wa uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu. Kina nini kitabu cha Pambano Kuu? Masomo yapi tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu? Na hivyo series ya masomo haya yana kauli mbiu isemayo wito wa kulielewa Pambano Kuu. Na hili ni somo la pili lenye kichwa kinachosema kizazi hiki hakitapita. Ninayekualika katika uchambuzi na majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi tuombe. Baba mwema, tuko tayari kujifunza, tuko chini ya uangalizi wako, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, amina. Kizazi hiki hakitapita. Kumbuka tunachambua kitabu cha Pambano Kuu cha Ellen G. White. Kitabu cha Pambano Kuu, hapa nina nakala kutoka UPH, yani Ufunuo Publishing House. Hii nakala ilikuwa inauzwa shilingi 10,000, kwa sasa ni 24,000. Imepanda bei kwa asilimia 140. Lakini pia nina nakala nyingine hapa ya kitabu cha Pambano Kuu. Hivi vinatoka Kenya, vinaprintiwa Ujerumani. Vinauzwa nakala hii moja shilingi 7,000. Kwa katika 24,000 napata hivi vitatu. Na hoja ya msingi ni yaliyomo ndani, ni yenyewe, hayajaongezwa, hayajapunguzwa. Haijalishi nakala ya Pambano Kuu inachapwa wapi, inatoka wapi. Hoja ya msingi ni hii. Ninakusomea nukuu hapa ya Ellen G. White kuhusiana na kitabu cha Pambano Kuu. Inatoka katika Colporteur Ministry ukurasa 126 na 127, lakini imenukuliwa katika Publishing Ministry ukurasa wa 358 paragrafu ya kwanza. Nabii anasema kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Sasa basi, kama nakala hii vitatu vinanunua kitabu hiki kimoja, kwa hoja hii ya kusambazwa kwa wingi sana, ni afadhali nikupendekezee kutafuta kitabu hiki kwa shilingi 7,000. Unaweza ukanunua vitabu vingi zaidi ili tusambaze vingi zaidi. Nabii anaendelea kusema katika hii nukuu, kimesheheni kitabu gani cha Pambano Kuu? Kimesheheni simulizi ya wakati uliopita, wa sasa na wakati ujao. Katika uchambuzi wake wa matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, kina ushuhuda wenye nguvu kwa niaba ya ukweli. Nina shauku zaidi kuona kusambazwa kwa kitabu hiki kuliko kwa kitabu kingine chochote nilichokiandika, kwa kuwa katika kitabu cha Pambano Kuu ujumbe wa mwisho Wa onyo kwa ulimwengu wote umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika vitabu vyangu vingine vyote. Ujumbe gani wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu mzima, ulimwengu wote? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Aha, habari ya hukumu ya upelelezi. Aha, Yesu yuko wapi na anafanya nini? Dhambi inakoma vipi katika maisha yetu? Tunawezaje kupata ushindi wa dhambi? Mada hizi nyeti na muhimu wanadamu wanatakiwa kuzifahamu zimeelezwa kwa kina kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Nabii anasema kitabu hiki kisambazwe kwa wingi kuliko kitabu kingine chochote alichowahi kuandika. Sasa basi, tunasambaza vitabu gani zaidi? Kama familia, mtu mmoja mmoja, kama kanisa, kama wachungaji, viongozi wa kanisa, tuna mipango gani kuhakikisha kitabu cha Pambano Kuu kinasambazwa kama majani kuliko kitabu au zaidi ya vitabu vingine vyote vya Ellen G. White? Sasa kama zaidi ya vitabu vingine vya Ellen G. White, kitabu cha Pambano Kuu kinaweza kikawekwa chini alafu tukasambaza vitabu vingine, ni swala la kujiuliza na kutafakari. Tuingie katika somo hili, kizazi hiki hakitapita. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 34 inasema hivi: amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa basi, kitabu cha Pambano Kuu sura ya kwanza ya uangamivu wa Yerusalemu ama kuharibiwa kwa Yerusalemu inatupatia picha ya kujua kama uangamivu wa Yerusalemu kwa mujibu wa roho ya unabii, kitabu cha Pambano Kuu, ulikuwa ni kivuli hafifu tu, imebeba maana ya uangamivu wa ulimwengu huu mwisho wa wakati, kwa ulimwengu uliokanyaga sheria ya Mungu na kukataa rehema yake. Na hivyo Pambano Kuu inaposema unabii aliotoa kuhusu kuangamizwa kwa Yerusalemu ulikuwa na maana mbili. Wakati anazungumzia kuangamizwa kwa Yerusalemu, wakati huo huo anazungumzia uangamivu wa mwisho wa wakati. Kwa hiyo Pambano Kuu itatusaidia kuelewa katika uangamivu wa mwisho wa wakati wa ulimwengu huu, je, kizazi cha mwisho kimetajwa ni kizazi kipi? Je, hii Mathayo 24:34 haikumaanisha kwamba ni kizazi cha wakati ule kuangamizwa kwa Yerusalemu, na wakati huo huo haikumaanisha kizazi cha wakati wa mwisho? Aha, ili tujue hilo tunapaswa kurejea katika kitabu cha Mathayo sura ya 23, tunaanza kuona mtiririko, na katika fungu la 37 kuendelea ndipo Yesu anatamka hukumu kwa Jerusalem anaposema, E Jerusalem, Jerusalem, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vifaranga chini ya mbawa zake, kama kuku akusanya vifaranga chini ya mbawa, hamkutaka, mmeachwa hali ya ukiwa. Na Mathayo 24 ndipo sasa anaendelea kueleza, na inapokuja 34 Mathayo 24 anasema kizazi hiki hakitapita. Maana yake katika hukumu ile ile ya Yerusalemu anasema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, hata kuangamizwa kwa Yerusalemu kutakapotimia. Na kama alikuwa anamaanisha kuangamizwa kwa Yerusalemu, anamaanisha uangamivu wa mwisho wa wakati. Bila shaka kizazi cha mwisho pia tunaweza tukakifahamu. Kitabu cha Pambano Kuu kinaweza kutusaidia, na ndio maana kitabu cha pekee sana hiki tunapaswa kukisoma kwa maombi ili tujue kimebeba ujumbe gani. Na katika somo hili la pili la uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu tuna somo linalosema kizazi hiki hakitapita. Hebu tuangalie kidogo. Wakati Yesu anatamka hukumu kwa Yerusalemu ilikuwa ni mwaka wa 31 AD, na Yerusalemu uliangamizwa mwaka wa 70 AD. Hivyo basi ilipita miaka mingapi? Ilipita miaka 39. Aha. Sasa sikia Pambano Kuu sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 19. Hii ni UPH 2023. Katika kile cha Kiingereza GC ni ukurasa wa 28 paragrafu ya kwanza, nabii anasema kwa karibu miaka 40 baada ya uharibifu wa Yerusalemu kutangazwa na Kristo mwenyewe. Kwa karibu miaka 40. Miaka 40 haikupita. Aha. Kwa karibu miaka 40 baada ya uharibifu wa Yerusalemu kutangazwa na Kristo mwenyewe, Bwana alizuia hukumu yake juu ya mji na taifa.
Uvumilivu wa Mungu ulikuwa wa ajabu kwa watu waliokataa injili yake na wauaji wa mwana wake. Kwa hiyo tunaona Pambano Kuu inatuambia wakati Yesu anasema kizazi hiki hakitapita, Pambano Kuu inasema miaka 40 haikupita. Kwa nini hapa kwenye Pambano Kuu inasema kwa karibu miaka 40? Kwa nini itaje miaka 40? Ni kwa sababu moja, miaka iliyopita ilikuwa ni miaka 39, lakini miaka 40 ndio ilikuwa umri, ndio kipindi cha kizazi. Yaani kizazi katika maandiko kinachukua miaka 40. Na ndio maana miaka 40 haikuvuka, tamko la Yesu la hukumu likatekelezwa mwaka wa 70. Kwa Yesu aliposema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, kizazi hiki hakitapita, alimaanisha miaka 40 isingepita. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uelewa kabisa ya kwamba kizazi ni miaka 40. Na ndio maana Pambano Kuu inashuhudia kabisa ya kwamba miaka 40 haikupita. Kwa hiyo kizazi ni miaka 40. Kwa hiyo kwa mujibu wa Pambano Kuu tunapata picha kizazi ni miaka 40. Kwa sababu Yesu alisema kizazi hiki hakitapita. Na ni kweli miaka 40 haikupita. Hukumu ametoa mwaka wa 31, imetekelezwa mwaka wa 70. 70 toa 31 unapata ngapi? 39. Kwa hiyo 40 haikutimia. Haikutimia. Katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 18, unabii aliyoutoa ulikuwa na maana mbili. Kwa Yesu wakati anatoa unabii wa kuharibiwa kwa Yerusalemu, huo unabii ulikuwa na maana ngapi? Mbili. Wakati ukieleza kuharibiwa kwa Yerusalemu, uliwakilisha vitisho vya siku ya mwisho. Kwa vivyo hivyo basi, kwa sababu Mathayo 24 mtiririko umeanzia 23 wakati anatoa hukumu kwa Yerusalemu, na alitoa unabii huo kwa akiwa na maana mbili, maana yake Mathayo 24 ambayo ni mwendelezo wa mtiririko ulioanza Mathayo 23, Yesu alipozungumza Mathayo 24:38 kizazi hakitapita, basi pia alikuwa na maana mbili, kizazi cha wakati ule, lakini pia ni kizazi cha wakati wa mwisho. Kwa hiyo kizazi hiki tunaweza tukakijua, na kwa kukijua kizazi hiki tunaweza tukaelewa ule mwisho umefika kwa kiasi gani. Kwa hiyo Pambano Kuu inaweza ikatupa nuru, Roho Nabii inatupa nuru, Biblia inatupa nuru ya kuelewa wapi tumefika. Je, ni kizazi cha mwisho ambacho ndicho kinatakiwa kipatilizwe ama kizazi gani? Muda bado kiasi gani kuja kwa Yesu? Muda bado kiasi gani? Mada hii ya kujua vizazi inaweza kutusaidia kupata majibu. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 27. Nabii anasema unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule ulikuwa kivuli hafifu tu katika kile kilichoupata mji mteule. Tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Kwa Yesu wakati anatoa tamko la hukumu ya Yerusalemu, kuangamizwa kwa Yerusalemu, ilikuwa ametamka unabii wenye maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza, kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu literally, na mwaka wa 70 uliangamizwa, miaka 40 haikuvuka. Kwa hiyo kizazi kile kilichokuwa kinamsikia Yesu akitamka hukumu hakikupita, uangamivu ukatokea. Na wakati huo huo anazungumza kizazi cha mwisho kwenye uangamivu wa ulimwengu huu. Basi kizazi cha mwisho tunaweza tukakifahamu, tunaweza tukakifahamu. Nasema katika kile kilichopata mji mteule tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao moja, umekataa rehema ya Mungu; mbili, umeikanyaga sheria yake. Swali, unaposikia rehema ni rahisi tu kuelewa kwamba kumbe kuna mlango ulifunguliwa wa rehema. Kwa hiyo kuna mlango wa rehema. Aha. Huu mlango wa rehema kwa kizazi cha mwisho ulifunguliwa lini? Tunafahamu siku za mwisho zilianza 1798. Aha. Mwaka 1844 mlango ule wa chumba cha kwanza cha patakatifu ulifungwa, Ukafunguliwa mlango wa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kizazi hiki cha mwisho, yani vizazi vyote, watu wote wanaoishi baada ya 1844 wanaishi katika kipindi cha rehema, katika kipindi cha kufunguliwa kwa mlango wa rehema, na utakapofungwa dunia itakuwa gizani na hakutakuwa na nafasi nyingine tena kwa wanadamu. Aha. Kwa hiyo ulimwengu huu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake, kuna wakati utapatilizwa, kuna wakati hukumu zitashuka kwa ulimwengu huu. Maana yake ni mwisho wa rehema. Mlango wa rehema utakapofungwa, ndipo mapatilizo hayo ama hukumu hizo zitamwagwa kwa ulimwengu huu, kwa ulimwengu huu. Sasa basi, sikiliza hii katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023. Hii ni sura ya 39. Tumetoka sura ya kwanza tunaenda mpaka 39, itusaidie kupata connection, maana zinategemeana. Sura ya 39 inayosema wakati wa taabu. Hii ni ukurasa wa 517 wa kitabu hichi cha UPH 2023. Nabii anasema wakati Kristo anapomaliza maombezi yake katika patakatifu, hasira isiyochanganywa na kitu inayotishia wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake, Ufunuo 14:9 mpaka 10, itamwagwa. Aha. Unapozungumzia habari ya mnyama, sanamu yake na chapa yake, unazungumzia mchakato wa kusimamisha chukizo la uharibifu, viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi. Sheria ya Jumapili itakapopitishwa, ibada ya Jumapili itakaposimamishwa, maana yake sheria ya Mungu itakanyagwa chini, alafu maagizo ya wanadamu yatainuliwa juu. Kwa hiyo wanadamu watakuwa wamefika kiwango cha mwisho cha rehema, na hiyo inatuashiria kwamba muda si mrefu Yesu atakuja. Sasa swali ni hili, jiulize na wewe ndugu mtazamaji. Ulimwengu uko mbali sana kwenye kupitisha sheria ya Jumapili? Hapana. Marekani, mnyama wa pili katika Ufunuo 13, ameshavuka hatua nne. Yaani hatua ya kwanza ya kinabii kuelekea sheria ya Jumapili Marekani, hatua ya kwanza wamevuka, hatua ya pili wamevuka, hatua ya tatu wamevuka, hatua ya nne na ya mwisho wamekwisha ianza. Kwa wako kwenye hatua ya nne. Kwa hiyo wamekaribia kupitisha sheria ya Jumapili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sheria ya Jumapili imekaribia, na ukweli ni kwamba kwa mujibu wa Biblia, roho ya unabii, tunaweza tukaelewa kabisa, hatuko gizani. Sheria ya Jumapili Marekani inapita mwakani 2027. Kwa hiyo kuanzia hapo unasimamishwa upapa awamu ya pili. Upapa awamu ya pili una miaka 3.5 tu, siku 1260, miezi 42 tu. Baada ya hapo mlango wa rehema utafungwa. Unafungwa kwa ulimwengu ambao umeikataa rehema ya Mungu na kukanyaga sheria yake. Alafu ndipo sasa hukumu za Mungu zitamwagwa duniani, maana yake mapigo saba ya mwisho. Sasa je, hiki kizazi kitakachoshuhudia haya mapigo saba ya mwisho kinaweza kufahamika? Ndiyo, kinaweza kufahamika. Ikiwa mlango wa rehema ulifunguliwa 1844 na mlango wa rehema utakapofungwa, maana yake Yesu anamaliza huduma ya maombezi. Je, Yesu wakati anatamka hukumu kwa Yerusalemu alisema kizazi hiki hakitapita, Mathayo 24:34, na miaka 40 haikupita Yerusalemu ikapatilizwa. Na wakati anatoa unabii huo alikuwa na maana mbili. Wakati wa mapatilizo ya Yerusalemu alikuwa na maana pia mapatilizo ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo tunaweza tukatumia kanuni hii katika Pambano Kuu sura ya kwanza, na ni kanuni ya Biblia kabisa kwamba kizazi ni miaka 40. Tunaweza tukakokotoa mpaka tukipate kizazi kitakachoshuhudia mapigo saba ya mwisho. Mapigo saba ya mwisho. Angalia, Yesu alianza huduma katika chumba cha pili cha patakatifu wa patakatifu mwaka 1844. Kwa kuwa kizazi ni miaka 40, tunajumlisha na 40. Utaona huu mchanganuo kwenye skrini yako. Tunajumlisha na 40, inatuleta mwaka 1884. Hicho ni kizazi cha kwanza kinapita.
1884 jumlisha 40 kizazi kingine inatuleta 1924. Hicho ni kizazi cha pili kinapita. 1924 jumlisha 40 inatuleta 1964. Hicho ni kizazi cha tatu kinapita. 1964 jumlisha 40 inatuleta 2004. Hicho ni kizazi cha nne kinapita. Sasa basi, kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu sura ya 32 ukurasa Hesabu 32 fungu la 11 mpaka 13 imeandikwa hivi: hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Kwa mujibu wa mafungu haya tunaona kizazi kinaanza kuhesabika miaka 20. Yaani watu wanapofikisha miaka 20 wanaanza kuhesabika kwamba sasa ni watu wazima. Kizazi kinaanza kuhesabika miaka 40 kwenda hapo. Hicho ni kizazi kuanzia miaka 20. Lakini hapa kama unavyoona kwenye skrini yako, huu mchanganuo tangu Yesu ameanza huduma, mlango wa rehema umefunguliwa kwa ulimwengu huu mwaka 1844 mpaka hukumu za Mungu zitakapomwagwa. Maana yake mlango wa rehema utakapofungwa, kipindi ambacho Yesu anahudumu katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, kipindi cha hukumu ya upelelezi inayoanza kwa wafu itamalizikia kwa walio hai, kwa walio hai inaanza kwa Waadventista wa Sabato. Hiki kipindi hiki sijatumia hii kanuni ya kuanza miaka 20. Kwa mfano, hiyo kanuni ya miaka 20 tungesema hivi 1844 jumlisha 20 ingetuleta 1864. 1864 ndipo tungeanza kuhesabu miaka 40 mbele. Sasa hiyo ingetufanya tuondoke ama tuhame kutoka focus yetu Yesu kuanza huduma 1844, ingekuwa kama vile Yesu sasa ameanza huduma 1864, wakati rehema ilifunguliwa 1844 na sio 1864. Kwa hiyo hapa hatutumii hii kanuni kama ya kuangalia umri wa watu, ila tunatumia miaka 40 umri wa ya kipindi cha kizazi ili kuangalia wakati, kuupata wakati. Yaani kipindi ambacho Yesu anahudumu patakatifu pa patakatifu, vitakuwepo vipindi vingapi? Vitakuwepo vizazi vingapi? Yaani ni sawa sana kusema hivi 1844 mpaka mlango wa rehema utakapofungwa, vitakuwa vimepita vizazi vingapi hapa katikati? Vitakuwa vimepita vizazi vingapi? Lakini jambo la pili ni hili. Kwa nini sijatumia kanuni hii? Ni kwamba Yesu wakati anatamka hukumu mwaka wa 31 kuangamizwa kwa Yerusalemu, hakusubiri miaka 20 ifike ndipo miaka 40 ianzie kuhesabika pale kwenda mbele. Yesu ametamka hukumu mwaka wa 31, mwaka wa 70 ikapatilizwa. Miaka 39 tu ilikuwa imepita. Kwa hiyo Yesu alipotamka hukumu kwamba kizazi hiki hakitapita, na ni kweli miaka 40 haikupita. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakutumia hii kanuni hapa, kwa sababu hapo ilikuwa inazungumzia wakati, sio kutafuta umri wa watu. Na ndivyo kanuni hii pia tunaitumia. Sasa basi, mwaka 2004 ndio mwisho wa kizazi cha nne. Sasa angalia hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6, neno linasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hapa kinatajwa kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, anasema napatiliza. Aha. Kwa hiyo rehema ilifunguliwa 1844 kwa wakazi wa dunia hii.
Rehema itakapofungwa, Yesu anapomaliza huduma, dunia itafunikwa na giza, mapigo saba ya mwisho yatamwagwa. Kwa hiyo mapatilizo ka ulimwengu huu lazima yaje baada ya Yesu kumaliza huduma patakatifu pa patakatifu. Na Yesu anapomaliza huduma patakatifu pa patakatifu, wanadamu watakaokuwa wakiishi duniani watakuwa ni wa kizazi cha tatu na cha nne. Kutoka 1844 Yesu mpaka anamaliza huduma patakatifu pa patakatifu, watakaokutwa wako hai lazima watakuwa ni wale walio kwenye kizazi cha tatu na cha nne. Yaani hiko hivi, kizazi cha tatu kilianza 1924 kinakwenda mpaka 1944. Yaani watu waliozaliwa kuanzia 1924 mpaka 64, 1964, hao ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mpaka Yesu anarudi mara ya pili watakuwepo watu waliozaliwa kipindi hiki baadhi. Lakini kizazi cha nne 1964 jumlisha 40 mpaka 2004 watakuwepo wengi zaidi kuliko wa kizazi cha tatu. Hawa wa kipindi hiki cha 1964 mpaka 2004 watakuwepo wengi. Sasa angalia, kwa kuwa kizazi cha nne ambako Biblia ndiyo limiti, hatuna kizazi cha tano, kinagota 2004. Ndiyo maana Ellen G. White anatuambia hivi, anatuambia wakati wa kupigwa yale majengo pacha, the Twin Towers, yale ya kule Marekani, yale wanasema September 11 2001 yanaporomoshwa. Ellen G. White aliandika, alitabiri ya kwamba wakati wa majengo hayo yalipokuwa yameinuka na hatimaye yakaporomoshwa, ilikuwa ndiyo mwanzo wa kuhubiri kilio kikuu. Ilitakiwa iwe mwanzo wa kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Yaani ujumbe wa yule malaika wa nne wa Ufunuo 18 ilitakiwa aanze kuhubiriwa. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu kabla ya 2001 isingedhaniwa ya kwamba Marekani ingeweza kupitisha sheria ya Jumapili, kwa sababu kulikuwa na sheria zilizopo na ule utengano kati ya dini na serikali ulikuwa dhahiri sana. Mchakato huu ulifanywa kwa umakini kuhakikisha kwamba kupitia kivuli cha vita dhidi ya ugaidi, kwamba walioangusha yale majengo ni magaidi, sio kweli. Huu ni mkakati uliotengenezwa na Majesuiti. Kupitia kivuli cha vita ya ugaidi, mabadiliko ya kisheria na kimuundo yaliendelea kutokea Marekani kwa kasi mno, mpaka tunavyozungumza sasa, swala la sheria ya Jumapili Marekani haliepukiki na hakuna wa kulirudisha nyuma. Mabadiliko yalianza 2001. Kwa hiyo unaona mwisho wa kizazi cha nne kinapofika mwisho, ndio unaona sasa harakati za sheria ya Jumapili na mabadiliko ya kisheria Marekani yameenda kwa kasi isiyo ya kawaida. Lakini je, kanisa la Mungu lilikuwa limeamka? Lilielewa yanaendelea? Hakuna. Ndio kwanza sasa kanisa linatoa tamko la kupinga sheria ya Jumapili Marekani. Huu sio wakati wa kupinga. Huu ulikuwa ni wakati wa kuambia Waadventista ukweli, wajiandae kimwili na wajiandae kiroho. Muda umeisha. Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Sasa basi, angalia, kizazi kinaanza kuhesabika miaka 20. Sasa chukua 2004 mwisho wa kizazi cha nne, jumlisha miaka 20, maana yake inakuleta 2024. Aha, ukijumlisha, ukichukua 2005 ukijumlisha 20 inakuleta 2025. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata yule aliyezaliwa mwaka 2004 ili ahesabike kuwa ni mtu mzima na aweze kusikia mwenyewe neno la Mungu na hahukumiwe kwa haki, kama vile ambavyo Mungu alichelewesha hukumu zake kuanguka kwa Yerusalemu ili wale watoto waweze kusikia wenyewe mahubiri ya mitume na wa Yesu, na wakakataa wakatenda dhambi ya baba zao. Huyu aliyezaliwa 2004 ukijumlisha miaka 20 inakuja 2024, ndio anakuwa mtu mzima kwa mujibu wa Biblia.
Je, aliyezaliwa 2005, aliyezaliwa 2006, aliyezaliwa 2007, aliyezaliwa 2008, 2009, 2010? Unaona? Kwa hiyo bado utagundua ya kwamba tangu 2004 mpaka kuja 2031, mwisho wa miaka 6,000, ili sasa ulimwengu upatilizwe, rehema ikome, bado hakutakuwa na mtu ambaye sasa atakuwa ni wa kizazi cha tano. Wote watakuwa bado ni kizazi cha nne, ni watoto tu ambao sasa wengine ndo wameanza kuhesabu kizazi chao cha tano, lakini katika miaka ya mwanzo. Kwa hiyo basi Yesu aliposema katika Mathayo 24:34 kizazi hiki hakitapita, kumbuka alipotamka hukumu za kuangamizwa kwa Yerusalemu alitoa unabii mwenye maana mbili. Kwa anaposema kizazi hiki hakitapita alikuwa na maana mbili pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mahali tulipofika tangu Yesu ameanza huduma 1844 mpaka sasa 2026, ni sahihi na ni halali kabisa kusema kizazi hiki hakitapita hata kishuhudie mapigo saba ya mwisho. Kizazi gani? Wale waliozaliwa kizazi cha tatu na kizazi cha nne hakitapita. Yaani hawa walio hai sasa wanaoishi kizazi hiki hakitapita. Kwa hiyo ni sahihi kutamka kabisa ya kwamba muda umeisha, hakutakuwa na kizazi cha tano. Kizazi cha nne kimekoma 2004 na haitavuka kizazi cha tano, ulimwengu haujafika mwisho. Kwa hiyo uangamivu wa ulimwengu umekaribia. Sasa basi tufanye nini tunapoyaona hayo yote? Maandalizi ya kimwili na maandalizi ya kiroho yanaenda sambamba. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya Yesu kumaliza huduma patakatifu pa patakatifu ili ulimwengu upatilizwe na mapigo saba kwa wale watakaopokea alama ya mnyama, lazima kwanza Marekani itimize unabii kupitisha sheria ya Jumapili. Hii inatuashiria kabisa kwamba sheria ya Jumapili Marekani iko karibu. Na Marekani inapopitisha sheria ya Jumapili, chukizo la uharibifu linasimamishwa. Upapa, jeraha la mauti linakuwa limepona complete. Na hivyo sanamu ya mnyama inakuwa imepuliziwa pumzi ili inene. Na ndipo inaanza miaka mitatu na nusu, siku 1260, miezi 42 ya upapa. Na ndicho kipindi cha kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Onyo la mwisho litatolewa kwa wakazi wa ulimwengu ili wasikie wenyewe hukumu za Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu utahubiriwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Watakapokataa watatakiwa wapatilizwe. Na ndipo Yesu atakapomaliza hukumu, huduma, hukumu ya upelelezi, yani huduma ya maombezi katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, ndipo ulimwengu utapokea mapigo saba ya mwisho na hatimaye Yesu aje mara ya pili. Kwa hiyo mahali tulipo sasa, huu ni mwaka 2026, tutashuhudia mengi. Dunia itatikiswa kuliko kawaida. Kutakuwa na majanga yasiyo ya kawaida, kutakuwa na matatizo yasiyo kawaida. Sasa tufanye nini? Wito wa Bwana uko pale pale, ya kwamba myaonapo hayo yote, changamkeni, viinueni vichwa vyenu, maana wokovu wenu umekaribia. Lakini wito wa Bwana unatuambia hivi: tokeni mijini, tokeni mijini, nendeni sehemu zilizojitenga miongoni mwa milima na mashambani, mkapate hifadhi wakati dunia inatikiswa kuelekea sheria ya Jumapili. Mkaandaliwe kiroho, mkaandaliwe kupokea tabia ya Mungu, mkaandaliwe kuwa washindi wa dhambi. Ni ngumu kutakaswa ama kujitakasa ukiwa mjini kwenye maovu na vurugu hizo. Mungu anataka atengeneze jeshi lake. Tokeni mjini mkaandaliwe, mjazwe mvua ya masika, alafu mtoke huko msambazwe kila mahali kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Yesu amekaribia kurudi, muda umeisha. Kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kama majani, kinatusaidia kuelewa mambo haya. Somo lilikuwa kizazi hiki hakitapita, kilikuwa kizazi kile wakati Yesu anatamka hukumu, na kweli miaka 40 haikupita. Mwaka wa 70 toka mwaka 31, miaka 39 Yerusalemu ikapatilizwa. Vivyo hivyo miaka 40 vikizazi, tafuta vizazi vingapi Tangu Yesu ameanza huduma 1844, utagundua ya kwamba tuko kwenye kizazi cha nne na cha mwisho, na hakitapita kizazi hiki, na atapatiliza, na watakaopatilizwa, watakaokutwa wako hai wakashuhudia mapigo saba ya mwisho, watakuwepo wengine wachache kutoka kizazi cha tatu na cha nne. Na ndio maana Kutoka 20 fungu la 5 na 6 inatuambia wazi kabisa kwamba napatiliza wana maovu ya baba zao tangu kizazi cha tatu na cha nne cha wanachukiao. Kwa nini? Kwa sababu onyo la mwisho kwa ulimwengu litakapotolewa, wakikataa onyo hili la mwisho kwa ulimwengu, wakabaki na Jumapili, wakaikataa Sabato ya Bwana na rehema ya Mungu, wakakataa haki ya Kristo, maana yake watakuwa wameshiriki roho ile ile ya uasi tangu kwa Kaini, na ambayo ni roho ya Shetani. Kwa watakuwa wamechukua chapa ya Shetani, tabia ya Shetani, wamechukua sura ya Shetani. Kwa hiyo lazima wapatilizwe. Mungu atusaidie. Muda umeisha. Yesu amekaribia kurudi. Waadventista wenzangu, amkeni, tuache kucheza na dhambi. Wachungaji wenzangu, tuwaambie watu ukweli. Sheria Jumapili imekaribia. Watu waanze kuuza mali zao, watu watoke mijini. Tusihofu kwamba zaka itashuka. Bwana hatashindwa kututunza. Roho za watu zina thamani kuliko zaka, kuliko mishahara yetu. Tuambie watu ukweli, tuambie watu ukweli. Watu hawajui, hawaelewi. Ndugu zangu, tusije tukabeba damu za watu kwenye makoti yetu. Mungu na atusaidie kwa jina la Yesu, amina. Kabla tujamaliza, basi tuombe. Baba mwema, tuko mbele zako, tusaidie tusimame kwa zamu yetu tukiwa washindi wa dhambi kwa haki ya Kristo. Tupe nguvu, neema na rehema, tukashinde. Tunapoandaliwa kiroho, utuandae kimwili pia kukabiliana na zahama iliyo mbele yetu. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.